Makundi ya wanawake na vijana katika kaunti ya Kwale kiuchumi, serikali ya kaunti hiyo imetoa zabuni ya shilingi milioni 1.9 kwa kikundi cha wanawake ili kufanya usafi katika mji wa Lunga Lunga. Mji wa Lunga Lunga uko kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya, ambapo biashara nyingi za ubadilishanaji wa pesa na bidhaa mbalimbali hufanyika. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani, kuinua makundi ya wanawake na vijana kutasaidia pakubwa kumaliza suala la ukosefu wa ajira na kusaidia katika uboreshaji ama katika kuboresha uchumi wa wananchi wa kaunti hiyo.
Toka tuanze hiyo kazi kumebadilika hii Lunga Lunga. Hata wakapata pia wanatusaidia kwa sababu ya nini? Pale mwanzo tu mtu anatupa taka kiolela, lakini kwa sasa hivi zingine watu wanaweka kwa dustbin, tunakuja tunabeba, tunaenda kutupa. Kama ni kwenye mitaro tunazibua. Yaani Lunga Lunga yetu imekuwa nzuri.
Hata wale wa Tanzania wanaofika hapa, badala ya Ijumaa soko, sasa mpaka Ijumanne, kwa sababu soko ni safi. Yaani Ijumanne pia ukija hapa sokoni wapata watu, wapata vyakula vyaletwa hapa. Kwa kusema kweli, sasa hivi kutoka tulipopata tenda tukapata kufagia, soko imekuwa safi, si moteli, si vibanda, wala si pale chini ambapo wanaweka nasi zao. Mahali ni pasafi kwa ujumla.
Sasa hivi mtu wa kutoka nchi jirani akiingia ataona ule usafi ambao umedumishwa mahali pale, ambao pia inapeana ari watu zaidi ama wafanyi biashara zaidi waweze kuvutiwa kuja kufanya biashara katika mpaka wetu.
Bado tukisalia